Yes, bana, tunafahamu kwamba it's a final day na tuko hapa kwenye Samia Cup. And of course tumekutana na mshikaji wetu Buse Boy. Mwanangu sana, nakwaje?
Kama kawa, kama kawa tayari huko.
Kuzuri?
Atakuwa Bad Nation kashatupia.
Au sio?
Tayari.
Wewe mwanangu hapa umekuja kusupport chama gani?
Bad Nation mwanangu, Marioo.
Bad Nation since day uno au kwa sababu tu ameingia finali?
No, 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 since day one mwanangu, kwa sababu ukiangalia hata before hapa nilikuwa nakuja na kina Chino. Kwa maana unajua Bad Nation team. Bad Nation siku ikicheza mimi ndo nakuja.
Oh yeah.
Sijagi tu ovyo ovyo. Bad Nation au Lamata ndo zilikuwa timu zangu. Kwa hiyo sasa hivi tuko na Bad Nation hapa.
Oh yeah.
Ya, umeona. Ndio kama unavyoona mwanangu, since day one tuko na Bad Nation, familia kabisa.
Oh yeah.
Ya.
Bana, kombe tunabeba kabisa.
Akombe tunachukua afu mwanangu utakuwa tayari huko.
Au sio? Oh yeah. Haina noma. Mwanangu, inapokuja swala la mkusanyiko kama hivi, washamba mchele wanakuwaga kibao, alafu ndo sherehe kwako.
Washamba. Washamba nyomi afu tunafumua, si unajua? Kitaa kina support harakati. Hawanipingi wanangu, hata nikiingia nikiwaita nyewe ni mademu wanacheka. Unyama.
Hivi mwanangu, ya idea ilikujaje? Nilisema nikutana na wewe siku moja ndakuuliza hili swali. Idea ya kujitoa ufahamu kiasi hichi mwanangu ilikujaje?
Da, njoo na uchizi wako tu, hela zipo.
Yeah.
Yaani da ni mji ambao unahitaji uje na uchizi wako, hela zipo.
Yeah.
Yaani ukija da, ukija na akili timamu, utaondoka bila kitu, utaondoka na akili zako.
Yeah.
Sisi machizi tutaona tunaishi. Kwa hiyo da, ukitaka kuishi usiwe na aibu. Ideas zinakuja kwa sababu ya njaa. Kwa sababu unajua nikifanya hichi kitu naweza nikapata ugali nikafanya nini? Kwa mtu anaweza akakuona unafanya ujinga lakini ndo ugali wako. So mimi ni njaa ndo ilinifanya nikapata idea ile. Njaa inakufanya unafikiria, njaa inakufanya unafanya kazi. Ukishiba bro unakuwa na kiburi, jeuri, huwezi kufanya kazi.
Sure.
Hivyo yani.
Oh yeah.
Yeah.
Alright. Tunafahamu kwamba leo watu ni wengi sana hapa. Tumewaandalia nini leo?
Hapa lazima tupige tukio leo, washamba mchele. Leo nawaita watu wote wanawake hapa.
Eh. Au sio?
Yote wachumba. Tena hasa Bad Nation ikishachukua kombe. Naambia nyewe wengine wanawake, naingia wengine wanasema wote wanawake hapa.
Unajua nini? Wanangu wananiambiaga kukutana na Buse muulize anaweza kufanya hivi kwa wanajeshi ama maaskari.
Wanajeshi ama maskari.
Hata polisi hivi.
Nishafanya mbona?
Bwana.
Mbona zipo kibao, tukamaliza zipo kibao za. Kwa sababu unajua hamna watu ambao ni wepesi kuwaibia kama wanajeshi. Ya, kwa sababu wanajeshi wanakaa porini.
Yeah.
Sasa simaanishi wanajeshi wa Bongo, namaanisha wa China, Kongo. Si unajua kuna mapoli kibao kule.
Yeah.
Kongo wale ndio rahisi kuwaibia kwa sababu wakija Bongo wanaijuaje Bongo kwani?
Hawezi.
Ya, nilikuwa namaanisha wanajeshi wa Kongo, naweza nikawazingua pia.
Ah.
Wanajeshi wa Bongo kidogo noma.
Hatujaribu kabisa.
Ila Lugalo nimeingia sana pale.
Bwana.
Ya, sema sina clip tu kwa sababu wanazuia kushoot.
Au sio? Oh yeah. Bwana, noma sana. The way ambavyo umejipata, umejitafuta of course ukajipata. Imeshaanza kutuletea pesa sasa hivi Buse.
Kwa sababu nalipa kodi kwa sababu ya kitu ninachokifanya. Naishi mjini, nafanya nini, nafanya kwa sababu ya kitu, sina mchongo mwingine. Niseme tu namshukuru Mungu kwa sababu nimepambania mpaka leo hii naweza kuingiza 100 200 kupitia ninachokifanya, namshukuru Mungu. So michongo ni kukaza, mikazo tu.
Yeah.
Ya, mimi kinanilipa ninachokifanya.
Okay. Right now umebadilika kidogo, umeenda kwenye kuwazingua watoto fulani wa kizungu na nini na vitu kama hizo, alafu na zile broken. Ile pia ni idea nyingine ile.
Ile pia ni idea. Mimi na content nyingi.
Yeah.
Yaani nikiamka najua leo ni post kitu gani kwa sababu nina content za mtaani nyingi, kuna hizo za washamba kibao. Nazo nyingi yani nyingi sana. Watu yaani mimi nazo nyingi sana Sinza, unajua tena madada wa Sinza na jelo nionje.
Ile niliona ile noma ile.
Nyingi zile umeona. Kwa zote ni noma. Mimi kila ninachokifanya kinakuwa ni noma afu ni hatari. Kwa hiyo ukija ukiangalia ile pale live pale mimi ni streamer.
Ah, noma.
Ya, mimi ni streamer kama unavyoona akina Show Speed wapi. Sema mimi saizi nimebase kwanza kwenye TikTok lakini nimeanza kuhamia YouTube pia. Ya, umeona. Kwa hiyo ile pale inakuja sasa hivi nataka niwe big streamer, nataka niwe mkubwa East Africa na Africa nzima. So soon ndio maana umeona kuna English broken nyingi ili kuwavuta watu pia waendelee unajua tena. Ya. Kwa soon mwanangu tunakuja kukiwasha zaidi. Sasa hizi ni kama tunagusa hivi lakini noma.
Yeah.
Yeah.
Umesema kuna streamers kama kina IShowSpeed.
Yeah, sure.
Tunafahamu vile ambavyo wanafanya charity sasa hivi, wanacheza zile games na nini, wanafanya zile charity. Wewe umeshawahi kufikiria labda ukifika level fulani uje kufanya hivyo na wewe?
Kila kitu kina wakati. Wakati ukifika nitafanya kila kitu ambacho nitahitajika kukifanya kwa sababu wakati ukifika vitu huwa vinakuja vyenyewe, vinajinyosha vyenyewe yani. Unaweza kuona unakipambania kitu kinapinda lakini wakati ukifika huwa vinanyooka. Yaani njia yako inakuwa ni ya huku wakati ulikuwa unapambana huku. Kwa hizo sijui challenge sijui nini mimi nitafanya tu kwa sababu nipo katika njia hiyo. Ya, kwa hiyo kila kitu kitafanyika.
Kwenye challenge zetu zile mapresenter bado hatujafikiwa eh?
Zile pale, zile mtafikiwa tu.
Unatutafuta mwanangu.
Zile mtafikiwa wakati ukifika, zile mtafikiwa tu.
Au sio?
Yaani zile mtafikiwa wakati ukifika, tutagusa kila engo. Yaani tutaona tunagusa kwenye mamedia huko, tutaona tunagusa kwenye nini, kila sehemu mpaka Ikulu. Nasema Ikulu sio ya Bongo. Konde Gang pale tutagusa.
Ah.
Tutachafua yani kote.
Kwa hiyo ikulu fulani labda ya Kongo hivi.
Kongo naingia pale na kichafua. Naambia wote wachumba tu wote mlio.
Baridi. Kwa sisi wanaume tunasemaga ikileta pesa inatosha, lakini pia ikileta wachumba na bebes kwenye madm huko inakuwa fresh. Vipi bebes na slide?
Ah, no, yani wadogo. Vipi mwanangu, mbona unachanganya? Nilikuwa nataka nimzoee, kumbe ulikuwa unasemaje? Kwa shamba kibao.
Shamba kama wote, au sio?
Mchele wa chumba tu, unasemaje?
Nilikuwa nakwambia hivi, tunafahamu hicho unachokifanya kinaleta pesa.
Sikia, unajua unanioja hapa lakini akili yangu inamwaza demu wangu nimemwacha nyumbani. Yani kwa unanioja ila namwaza demu wangu home kule, nimemwacha mwenyewe. Kwa hiyo tuendelee.
Alright. Nasema bebe zina slide DM.
DM. Amademu mchele. Yani mademu mchele, unajua nini?
Come on.
Ukiwa unafanya sanaa kwenye lazima mademu aje blaza. Hata kama unafanya kitu gani, unakuta mtu kama Ngoma Nagwa kuna mademu wanamlilia.
Kwani ngoma nago ana nini?
Sasa unaona mikazo nini anakaza kaza vile, lakini unakuta kuna pisi zinamlilia. Kwa hiyo ndio ujue kwamba kila kitu watu washamba mchele. Kwa hiyo umeona bana.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu bana, kila kitu kinakuja, mademu wanakuja, pesa zinakuja, madili yanakuja, tunaishi nayo.
Oh, yeah. Kwa mfano unavyoendaga sasa kwa wale madada poa Sinza wale. Ukasema bana na jero nataka kuonja. Ukakutana kweli na mtu yuko Arosto anakuambia aonje. Vipi mwanangu?
Kwa sababu nakuwa nipo jobu, nakuwa na shoot, siwezi kwenda kuonja, nitambadilikia. Naambia nilikuwa nakutania.
Au sio?
Hapo ndo kinaponuka sasa, wana wembe wale.
Eh.
Ah, mwanangu wale kuna siku wametukimbiza kutoka Kitambaa mpaka Velvet kule.
Isha kutokea situation.
Mbio tu mwanangu. Wao wanatuitia mwizi. Kuna mwanangu alikuwa ana shoot, nikafika nikamnyakua kamera, afu nikapita hivi yeye akapita, tulikutana nyumbani. Ilikuwa noma mwanangu. Nikasema wajinga wakikupata wanapiga vyupa, wanapiga wembe. Nadhani ile pale ilikuwa noma. Afu yule jamaa wangu sasa baada ya vile tumekutana nyumbani akaniambia mwanangu tubadili location, twenzetu sijui twenzetu Manzese, sijui twende tukashuti wapi. Nikamwambia mwanangu, yaani tumekimbiza huyu mwanangu unataka twende tena Manzese? Nikamwambia wewe jamaa. Yaani yule mjinga ndo ana vibe kuzidi mimi sasa yani. Yule ndo haogopi. Yaani yule pale yeye ndo ana vibe ndo kakaza kuzidi mimi. Ya, kwa maana kwa issue zile pale pia ndio mtu ambaye yupo nyuma yake, yupo nyuma yako awe na vibe kuzidi wewe. Yaani wewe ukikwama anakuambia twende. Ndio inatakiwa hivyo.
Bana masana nenda ka enjoy mwanangu.
Ya unyama kwa sababu washamba mchele mwanangu. Hai mic nza kaondoka nayo pia.
Eh?